Na naibu katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini COTU, Ernest Nadome, amepongeza hatua ya Rais William Ruto ya kubuni kitengo maalum cha kutambua jamii za waliotengwa nchini. Akizungumza na waandishi wa habari mapema leo, Nadome ametoa wito kwa viongozi wa kisiasa katika gatuzi la Samburu kuzingatia hatua hiyo ya rais, akitaja kama mbinu itakayosaidia kuleta mshikamano wa kijamii. Nadome pia amepongeza uongozi wa gavana wa kaunti ya Samburu, Lati Lelelit, huku akitoa wito kwa kukumbatiwa kwa jamii ya Turkana inayoishi katika kaunti ya Samburu, Laikipia, Isiolo na Marsabit kutambuliwa katika mgao wa nyadhifa za uongozi katika serikali ya kitaifa na ile ya kaunti.
Tunapitia magumu, wenyewe hatuwezi.
We are not yet there as a Turkana. And I'm extremely, extremely happy that His Excellency the President has now established a unit to deal with minorities. We are marginalized, but among the marginalized, we are the minorities. So what we are saying, and I'm calling upon the leadership here, that let us continue embracing everybody. We are happy His Excellency the Governor so far has done a lot in terms of trying to bring in these other communities here in Samburu. In Samburu, Your Excellency, all the votes that used to go to Baba, all are yours. So what does that mean by implication? It means come next election, 2027, all of us in Samburu and by extension, those of us in all far-flung districts, be assured 100% in the year 2027, you are going to get our votes.
Viongozi kutoka serikali ya kitaifa wamewataka vijana kuepukana na tabia ya kupinga kila kitu katika jamii wakati wa